Kana Alkiflu la yataharraju an shay'in amila, alikuwa Alkiflu haoni tabu kufanya dhambi yote mwijao mbele yake, yani kullu ma habba wa dabba, yote kafanya. Kama yule mzee alisema lam abdun ghadara wa fajara illam yatruku hajatan wala dajatan illa tatafaha biyamini. Wasemaje Mtume Mwenyezi Mungu juu ya mtu ambaye kafanya kila mafyongo ya dunia yaliyokuwepo, hamna dhambi hata moja iliyokatazwa Mungu ila kaifanya. Halahu min tauba, hivi huyo ana toba? Mtume akamwambia atashhadu an la ilaha illa Allah, unashuhudia kwamba la ilaha. Akasema ndio. Basi Mungu anakusamea yote. Akaondoka yule mzee akiwa anasema hey, anacheka anakuruka fajarati wa khadarati, hey, fajarati wa khadarati, afurahi kwamba Mungu ni ghafur wa sura kama hiyo. Sasa Mtume katika kisa hiki, huyo alikuwa ni sahabi, lakini Alkiflu kana min bani Israila wa kana la yataharaju an shay'in amila, alikuwa haoni kigegezi chochote kufanya dhambi yote. Siku moja akamkuta binti amemwijia, akamwambia na kuomba unipe mali, tunakufa kwetu njaa. Alkiflu akamwambia nitakupa unachokitaka, lakini na mimi na changu nataka kwako. Unataka nini? Ambia unakijua hivi nilivyokuuliza ushakijua. Yule binti akajiangalia akaona, ya Rabbi, mtihani mkubwa, lakini nisipokubali huyu hapa hatonipa. Akakubali kwa kulazimika. Hadithi yasema alipokushapiga goti sasa, kama vile mke na mume wanavyotaka wawe, yule binti akaanza kutetemeka, irtadat. Akamuuliza, mbona watetemeka? Kwani jambo hili hulijui? Anasema, wallahi maisha yangu sijawahi kuzini hata siku moja, leo nalazimika kuzini. Leti kama Mungu angekupa ucha Mungu ukaniacha. Alkiflu akasema, hivi kuna watu duniani hujawahi kufanya dhambi hata mara moja, alafu mimi kila siku ndio nafanya hiyo midhambi. Faala fi waktihi, Alkiflu akaapa wakati huo huo, wallahi la yasi Alkiflu baada hadha alyaumi abada. Alipoapa kwamba kama kuna watu kama hawanizidi hawa ujanja, sitofanya tena maasi, si haya wala yoyote duniani mpaka ninakufa. Alipoapa vile akafa usiku ule ule. Kisa hiki amekihadithia Mtume mara 9 kwa huyo swahaba mmoja. Ina maana kakihadithia mara nyingi. Kwa mfano leo mimi simekihadithia na nyinyi, si nitakwenda mwingine nitakihadithia, afu ubahatike huko kwenye kikao hicho nikute tena akihadithia, alafu nie niko Dodoma nimeona nzungumzo na watu, ndivyo Mtume alivyokuwa akihadithia kisa hiki. Idhan dhaka mafhumun khati. Anasema alivyokufa siku ile ile, Mwenyezi Mungu akashusha malaika wakaandika kwenye mlango wa nyumba ile. Of course yule binti kaondoka, afu yeye kafa. Akaandika Mwenyezi Mungu kwa wino ambao binadamu akiuona wajua ni malaika ndio aliandika, ghafarallahu lilkifli. Hii kisa ni cha Bani Israel, lakini Mtume kakihadisia zaidi ya mara 9. Faqsusil qasasa la'allahum yatadhakkarun. Kwa ni amri ya Mungu, qasil qasasa ni katika amri ya Mwenyezi Mungu. Imepokea kwamba alimu mmoja katika maulama ajilla, siku moja alikuwa anahadithia hadithi za Mtume kama hivi, halafu akaingiza kisa. Alipoingiza kisa, fashma'adha ba'dhu talaba ambao wako mbele yake, akamwangalia akamjua huyu kakerwa na nini. Akasema, unachukia mimi kuleta kisa? Qasasu salihina jundun min junudillah, qasasu salihina jundun min junudillah yuqawi Allahu biha ibadahu salihin. Visa vya waja wema ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Mwenyezi Mungu, Huyatumia majeshi hayo Mungu kumpa nguvu mja wake aliyokuwa mwema. Yule mtoto, yule mwanafunzi akakubali nusu, lakini akaonekana kama na kiwingu. Akamwambia, unataka uthibitisho wa huo? Ngoja nikupe Qurani. Nahnu naqussu alaika ahsana alqasasi. Kuna ziko nyingi hizo, nyinyi ndio wasomi, ziko mbili. Kuna ile ambayo iko katika surati Yusuf, na naqussu alaika ahsana qasas bima wahina ilaika hadha alquran wa in kunta min qabli la min alghafilin. Lakini kuna ile linuthabbita bihi fuadak. Qasasu salihina jundun min junudillah yuqawi Allahu biha ibadahu salihin. Visa ndio maana Qurani kuna surati al-Qasas. Visa vile visa ni mfano. Unajua kwa nini? Labda niwaambie nirudi kwenu, hasa nyinyi matwaba mko hapa. Unajua kwa nini wale wanafunzi wangu wanaonisikiliza sasa hivi Dar es Salaam zaidi ya 1500 walioko pale na wana miaka 16, kila Jumapili tunakutana pale, na hata kama mmesafiri mmekwenda mahali popote lazima nijiunge nao. Unajua kwa nini walinifata na kwa nini siku zote walikuwa hanifati? Ni kwa sababu ya qasas. Qasas kivipi? Ukimwambia mtu usizini unapigana naye hivyo. Humjui Mungu unashindana naye, na mtu yote lazima ajihami, anakuwa hakupendi kwa sababu unamshambulia. Lakini ukimweleza kisa cha mtu aliyekuwa mlevi, anazini, alafu akatubu, akawa wali wa Mungu, akawa anapendwa na dunia yote kama alivyokuwa Fudhail bin Iyadhi alivyokuwa, yeye anafanya kumtazama yule, hasemi yeye. Alafu anajifunza, ala, kumbe vile alivyopotea na bado kaongoka, hii kumbe hata mimi naweza. Hiyo ndio siri iliyopo katika visa. Na ambayo Mtume alikuwa navyo, daraba Allahu mathalan rajulain kana ahaduhuma kadha. Qur'ani imejaa qasas. Qasas, bal tabiri ya Qur'an ni adabi. Na sisi kufeli kwetu tumeacha adab. Hatuwezi kuwakinaisha watu. Kwa wale waliko Tanzania, nikisema adabu mmezania kwamba ni adabu ile ya kwamba ukimwona mkubwa msalimie, simama. Hapana, adabu nahitaja hapa ni somo la ambalo kwa nyinyi huko ambaye anajua amesoma kidogo labda mpaka amefikia inaitwa eloquence ama literature, ambayo unasoma fani ya kumkinaisha mtu, ta'birun fanniyun muhyi jamil, dhaka aladab. Walquranu adabi, adabi kabisa. Zina muhasinati mule badia, kuna istiara mule, kuna tashbihi mule, kuna nini. Ukiviacha hivyo vitu unazungumza maneno yaliokuwa makavu.
Zahmid TV.